Uhali gani mdau wa sayansi ya mapishi, karibu Dr. Boaz Kitchen tujifunze jinsi ya kupika. Leo jikoni kwetu tutajifunza jinsi ya kuandaa dagaa almaarufu kama dagaa wa nyama. Ambatana nami mpaka tamati. Kwenye sufuria tutaanza kwa kuweka mafuta. Haya ni mafuta ya nazi. Haya ni mafuta maalum kabisa kwa ajili ya kupikia. Hayajachanganywa na kemikali ama kitu chochote kinachopunguza thamani ile ya asili. Kwa utakapotumia mafuta haya hayatokukereketa kooni wala unavyopika hayana moshi ule uliokithiri. Kwa hiyo mafuta haya unaweza kutumia kwenye mboga kama samaki, dagaa, nyama, na utakapotumia kwenye mboga hizo lazima utajilamba. Baada ya hapo basi tutaweka kitunguu maji kama unavyoona hapo. Kikishaiva basi tutaweka mchanganyiko wa kotimiri pamoja na tangawizi, halafu tutaweka kitunguu saumu kilichotwangwa vizuri na tutakikoroga vizuri. Ushauri wangu ni kwamba unapotumia mafuta haya basi usichanganye mafuta mengine kwenye chakula chako, hapo ndipo utamu utauona. Basi baada ya vitunguu kuiva tutaweka hapo, tumeweka periperi, sio pilipili, ni periperi. Halafu tutaweka paprika. Viungo hivi vyote ni viungo vya asili. Kwa hiyo ukijumlisha na mafuta, basi faida tunayoipata ni kwamba chakula hiki kinaweza kumfaa mtu yoyote mwenye kutaka kupunguza uzito, mwenye kitambi, kisukari, presha, mvurugiko wa homoni na maradhi mengine yote ya lishe. Basi baada ya hapo tutaweka karoti, tutakoroga vizuri. Halafu tutaweka nyanya. Nyanya zetu zitatusaidia kuweza kupata mchuzi mzuri. Hizi ni nyanya fresh. Tunasisitiza kuepuka vyakula vyenye kemikali, tule chakula asilia kwa ajili ya lishe bora. Basi baada ya hapo utatonga-twanga vizuri. Jamani, zingekuwa sufuria nyingine hapo ishashika chini, lakini sufuria hii haishiki chini, ukikoroga inaenda tu namna hii hapa. Lakini mimi ninavyoosha sufuria hii huwa sipati tabu, situmii stili waya, ni dodoki tu basi. Jamani, udhamini wa sufuria hii ni Kebo Electronics. Hawa ni wauzaji wa masufuria kama hili unaliona hapo, majiko ya gesi, oven kama air fryer na vifaa vingine vyote vya kielectronics. Wacheki Instagram kwa jina la Kebo Electronics. Baada ya hapo basi tutaweka nyanya chungu pamoja na bamia. Hivyo vinaongeza udambu udambwi kwenye msosi wetu. Baada ya hapo basi na wenyewe utaacha vichemke vizuri. Kwa hiyo tutafunika. Umeona mfuniko wake unavyovutia, unaona mpaka kilichopo ndani. Baada ya hapo basi utaangalia, je, zimeiva vizuri ili uendelee na hatua nyingine. Hakikisha umekoroga vizuri kama hivyo. Halafu tutaweka tui la pili. Litaanza tui la pili. Kwa kisha tui la pili huwa linakuwa jingi jingi kidogo. Halafu utakoroga na tutaweka dagaa. Hawa ndio dagaa wa nyama. Jamani, ukila dagaa hawa alafu umetumia mafuta ya nazi, oya. Alafu ukatumia na nazi yenyewe. Hapo tumeweka tui la kwanza. Jamani, aisee, msosi huu ni hatari. Huu ni mlo mkuu katika sahani tiba yetu. Na baada ya nazi kuiva vizuri, tunamalizia kwa kuweka maji ya ndimu pamoja na kotimiri. Hivi ni kwa ajili ya kuongeza ladha pamoja na mvuto wa chakula. Msosi wetu upo tayari kama unavyoona hapo. Jungu kuu wenyewe wanatuambia halikosi ukoko. Kwa hiyo jungu kuu letu sisi lipo tayari kwa ajili ya kuliwa. Basi na msosi wetu tumeshaandaa hapo. Mlo mkuu ni dagaa, mlo saidizi ni mlenda pamoja na matunda, lakini kuna glasi ya maji kama unavyoiona hapa. Udhamini huu wa mapishi haya ni kutoka Nsambo Healthcare Polyclinic. Hii ni kliniki ya magonjwa kama kupungua uzito, wenye kisukari, kitambi na magonjwa mengine yote ya lishe. Tupo Mwananyamala mkabala na Mwananyamala Hospitali. Vile vile unaweza kutucheki Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Alafu ukihitaji mafuta yetu unakuja Nsambo Healthcare Polyclinic, idara ya lishe, tutakupa mafuta haya. Haya ni mafuta mazuri sana, utakapoyatumia naamini hautojutia. Lakini mikoani ama nje ya Dar es Salaam kwa ujumla tuna mawakala. Jamani, tusimalize uhondo. Bye bye.